Kwanza nataka kusikia kutoka kwako wewe kama mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, unaichukuliaje au unaibeba vipi? Hapa katikati kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea, ziliwekwa mpaka shughuli za watu kusutana na vitu kama hivyo kati ya Fatma Kitasa pamoja na Uswazi Food, si ndio? Ehe. So watu wengi nilikuwa naona comments za watu wengi ni kama like ni watu ambao wana mahusiano na watu wana yani sio, unanielewa vizuri na vitu kama hivyo.
Ya, ilikuwa ni
Kwako wewe unaichukuliaje, like ukiona mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano vitu kama hivyo vinahusishwa, mara uswahili, mambo ya kusutana na nini, kwako wewe kama mwanaume unachukuliaje na ushauri wako kwake huo unamwambia kitu gani?
sana sana pia anajuaga pia mimi sio mtu ambaye napendaga hivyo vitu.
Mhm.
Lakini ukielezea situation ya jinsi ilivyokuwa, unaweza kuona kabisa labda mama mtu bwana ulikosewa kweli.
Mm. Mm.
Ya, hauna haki basi fanya hivyo, lakini kwa one time so ndo ikawa ndo mfumo wako wa kimaisha. Ni anajuaga mimi hivyo vitu sipo kule.
Mm. Mm.
Ya, na hata ukiangalia jinsi nilivyokuwa na support, mimi nilisupport kwamba da jamani ndo mke wangu sasa ndo na mambo ya Kiswahili tufanyaje?
Mm. Mm.
Itabidi tutende humo humo. Ukiangalia mimi mara nyingi sana nikanafanya jokes. Hakuna hata ule userious labda kwamba bwana nikanaingilia ile ugomvi kindakindaki, no.
Mm. Mm.
Nilikuwa tu na mimi nipo kwenye vibe ya kufly tu zile situation, kwa sababu mimi mwenyewe kiukweli nilikuwa nimesurprise kwa sababu ndo mara ya kwanza naona vitu kama vile.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba kumbe ni burudani.
Mm.
Oh yeah.
Kwa hivyo na kweli watu walifurahi, wanaona ni burudani.
Lakini mwanzo pia wakati maneno yanaanza kuzungumzwa, ukifuatilia hata zile peji za umbea, watu wengi walikuwa wanahusisha kwamba wewe ndo mtu ambaye ulikuwa unamkataza Fatma kuwa na, kuna baadhi ya watu ambao alikuwa nao kama watu wake wa karibu na ulimkuta nao, lakini wewe ikasemekana kwamba ndo mtu ambaye ulikuwa hutaki wa ukaribu wao na ndo sababu ya yeye kuweza kuwapunguza watu ambao alikuwa nao karibu.
Ya, inaweza ikanachangia kwa sababu kuna vitu fulani pia nilikuwa sizipendi.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikaa najaribu kuishape hivyo kwa sababu kila mahusiano utakuwa nayo lazima ukutane na vitu tofauti tofauti.
Mm.
Labda maybe katika mahusiano yake haya aliyoingia sasa hivi yakanikuta mimi kuna vitu fulani sivipendi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sio kwamba nilimwambia sitaki, ila tu nilimwambia bwana, utapokuwa na mimi kuna watu wako wa design fulani mimi sipendi kujoin nao kwa sababu mimi ni mtu ambaye nakuwaga na watu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Ya, status yangu ipo na watu fulani hivi. Kwa hiyo yani ilikuwa ni hivyo, sio kwamba labda sitaki mtu huyo. Kwa hiyo ina maana yeye ni kazi kwake yeye sasa kuangalia anaishi nao vipi watu wake
Mm. Mm. Mm.
Ana balance.
atapokuwa nayo au anapokuwa na mimi.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa ni misingi yangu kwake.
Okay.
Yeah.
Kwako wewe unamchukulia ni mwanamke wa design gani? Kulingana labda na the way ambavyo labda anaonekana mitandaoni, kulingana na the way ambavyo stories zipo mtandaoni. Kwako wewe ni mwanamke wa aina gani?
Mi kwangu mimi namchukulia kama mwanamke wa kawaida kama wanawake wengine, ya, ambao wanaojua majukumu yao.
Mhm. Mm.
Nikitaka kupikiwa napikiwa, nikitaka kufuliwa nafuliwa, nikimwambia hiki sitaki anafanya.
Okay. Kumbe ni ukitaka kupikiwa.
Maisha
So kwamba ni jukumu.
no, yani napikiwa, lakini sasa sometimes kuna zile tu bwana labda tumejisikia tu bwana, labda mtu bwana unamwamrisha bwana, bwana nipikie, mtu anafanya, maana ni mwanamke ambaye mwenye kutii.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Ya, lakini maisha ya mtandaoni kiukweli mimi sio mtu wa kujaji hayo maisha ya mtandao, kwa sababu hata mimi mwenyewe mitandaoni na eka eka zangu na sekeseke zangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ajaji maisha yangu ya mtandaoni na mimi sijaji maisha yake ya mtandaoni. Sisi tunadili yale maisha ya uhalisia.
Okay. Nice.
Yeah.
Unyama sana. So idea Famous ilikuja vipi?
Idea famous sasa ilikuja kama hivi, umeona maneno mengi kama anavyosema dada yangu hapa Ami.
Eh. Mm, mm.
Maneno yalikuwa ni mengi sana, ni hivyo. Kwa hiyo unajikuta sometimes muziki unajua ni feeling.
Mm.
Ya, kwa hiyo nikajikuta watu wanaongea vitu vingi, maybe labda huyu anahudumiwa na mtu fulani.
Mm.
Umeona kama mzee hapa, mzee akaniambia bana ana
Na ndo hayo maneno, yalikuwepo hivyo.
Mm.
support labda anatia hela kwenye nini nini. Kwa hiyo vitu vilikuwa ni vingi sana, alafu ambavyo havina majibu sahihi, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo nikajikutaga kwamba kuna watu pia wakawa wanaongeaga kwamba wewe huwezi kitu, wewe huna chochote, yule demu ndo anakuzingatia.
Yeah.
Yakaja kuna maneno, kuna mwanangu mmoja hivi niliendaga kwenye show moja, nilienda kufanya pale ni jandani yuwe sana.
Mm.
Lakini alitia fitina fulani hivi, akaniambia, akawaambia washikaji, huyo mwana mnamblandi sana, lakini huyo bado, yani huyo bado hajafika level hizo.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nikataka nimuonyeshe wewe
Mm.
Mimi ni famous.
iko unachokifikiria sio. Kwa hiyo nikachanganya mimi ni famous, alafu nikachanganya na yale maisha ya kuwa mtu mzima sitishiwi paka.
Mm.
Hivyo ukiongea uwe una mipaka. Au niliwadili sasa na wale ambao wanaongea vitu vingi, vitu vingi ambao hawajui uhalisia wake.
Mtandaoni, yeah. Yeah.
Alafu mimi ni famous nikamjibu yule ambao alikuwa ananiambia we bado, we bado. Sasa bado vipi bro, nimeanza muziki huko tangu sijui na ngapi huko,
Mm.
Yeah.
nishakutana na vitu vingi, ni ukimya wangu tu labda nafikiri ndo ulimfanya labda anione mimi bado. Mimi sikuwa mtu wa makelele. Mimi nilijiwekaga tu mshikaji fulani tu, smart boy tu yani, nipo cool.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nafikiri hiyo ilimchanganya, kwa hiyo nimemuonyesha ukubwa wangu na sasa hivi anakutana nayo.
Oh yeah. Oh yeah. All right, so J Cat ulikutana naye I think hapa hapa kwenye The Switch the other day, last time wakati ulivyokuja, na nadhani mkakutana chini pale mkapeana contact and everything, na kwenye hii project yumo humu ndani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wakati mnanisikilizisha pale chini last time haikuwa ngoma hii, I think ilikuwa ni ngoma nyingine.
Yeah. Yeah. Ilikuwa ngoma nyingine.
So since the Switch iliyokutanisha that time, nadhani nyie mka communicate mkapanga kila kitu. Kwanza umeona kitu gani kwake mpaka kuingia kwenye hii project, na kwa nini hamkutoa ile ngoma ambayo mwanzoni ndio mlikuwa mnaifanyia kazi?
Yeah. Nafikiri kijana wangu hapa nilikutana naye, kuna siku nilikuja kutambulisha ngoma ya Susa hapa, nikakutana naye chini pale, bro bwana naomba nisaidie bwana, mimi nina kitu nini nini, niliku DM sijui hujaona. Sijaona. Nikamwambia bwana kacheki kweli, ngona kweli ni DM, vipi fresh fresh bwana, mimi na kipaji sijui nini hivyo. Kwa vitu vingi viliendelea, lakini mwisho wa siku mpaka kupata hiyo ngoma, kuna ngoma tukataka tuifanye na tulifanya, nafikiri tulishaiweka tukaponi, nafikiri tu vile timing ndio ilikuwa inakosekana, lakini tukaona sasa hivi ndo muda sahihi wa kufanya hiki ambacho tulichokifanya.
Yeah.
Nilikuwa nilipopata idea nikamtumia ngoma, nikamwambia mdogo wangu, haya sasa tusu ndo ili hapa. Ukizingua hapa ndo umezingua tena. Kupata mtu mwingine mwenye moyo kama mimi wa kukusaidia tu haraka haraka sio rahisi.
Yeah.
Ukafikiri rahisi ukajiona kwamba rahisi tu nimempata Jedadi chapo nimeingia, sio rahisi kiukweli kutupata.
Na wewe umeshakutana nazo sana hizo.
Amesha kutana nazo. Na hapa tu nilipo kuna sehemu unaweza kania lakini unatiwa ukuta, lakini ndio kwa namwambia sio rahisi. Kwa hiyo ukizingua umezingua. Nikamtumia ngoma, nikamwambia mtia verse una kitu gani?
Unaweza kushinda papo hapo.
The Switch.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Oh yeah.
The Switch.
So baada ya kutuma pale mdundo.
Ya, nilipomtumia mdundo pale ya kwanza nikamwambia, ya pili nikamwambia sio, ya tatu sasa kabla kuingiza nikamwambia tafuta verse ambazo hii ngoma inazungumzia famous. Kwa hiyo tafuta majigambo tu. Alipokaa hapo nikampa homework hiyo. Nimetulia, nafikiri kuna siku ilikuwa kama mida ya saa 8 hivi usiku nipo studio. Shangaa tu message imeingia. Kuna msanii, kama msanii anafanyaje msanii hizo, kila nikimtumia message, nikimtumia ngoma natia verse vitu havieleweki, itakuwaje kweli? Kama sitaki kuifungua hii. Baada tu moyo kaniambia tu bana fungua, fungua bana. Niliposikia tu ile mwanzo tulivyoanza, nikaingia kwenye vibe. Nikamwambia ehe, sasa anakuja. Kamsikiliza, nikaona yeye msanii sasa hapa kajipata. Yeye mwenyewe anafikiri aliona.
Yeah.
Hata nilimtumia voice ambayo ina vibe kinoma, ni tofauti na voice ambayo nilikuwa nazomtumia. Nikamwambia sasa hapo mdogo wangu sasa ndo umejipata.
Yeah.
Tuondoke humo humo, tena tukaingia studio, ndio tukazaba, ndio hivyo unaona tukaondoka.
Dude likaondoka.